Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Muda ni mchache. Muda ni mchache kweli kweli, mambo mengi, muda ni mchache, lakini unaambiwa kwamba muda wowote kuanzia wakati huu mabosi wa klabu ya Simba wapo kwenye hatua ya mwisho kumtangaza kocha mkuu mpya ambaye mchakato wake wa kumpata umekamilika na anasubiri ndege ili kutua hapa nchini. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba asubuhi ya jana aliweza kushuhudiwa kiongozi mmoja ya juu akiwa na harakati ya kufuatilia visa, tiketi ya ndege pamoja na kibali cha kazi ili baada ya kocha huyo kufika kila kitu kiwe sawa. Kiongozi huyo akiwa kwenye mchakato wa mambo hayo, tumepata uhakika kwamba kocha mpya wa klabu ya Simba atakuwa ni Mreno na muda wowote kuanzia hivi sasa atawasili nchini, na mara baada ya kutambulishwa atakwenda moja kwa moja kambini kujiunga na wachezaji kwa ajili ya kuanza kazi. Kocha huyo haikuwa rahisi kupata jina lake kutokana na usiri mkubwa wa mabosi wa klabu ya Simba waliouweka, licha ya kufahamu muda wowote kocha huyo atawasili nchini na ataanza na kukinoa kikosi cha klabu hiyo. Lakini pia hatukishia hapo, tumejiridhisha kocha huyo mpya wa klabu ya Simba Mreno hatakuja kwenye kikosi cha Simba, hatakuja peke yake, bali atakuwa na wasaidizi wake wawili watakao kwenda kufanya kazi kwenye nafasi mbili tofauti. Msaidizi wake wa kwanza ni kocha wa viungo ambaye tunafahamu kwamba tayari mtaalamu huyo amefika na ameanza kazi, ambaye ni Kelvin Mandra, na ametokea nchini humo kwani kila kitu kimemalizika. Lakini pia kocha huyo mpya Msauzi amependekezwa na mtaalamu wa kuchua misuli ndani ya klabu hiyo ya Simba Farid Kasim, ambaye naye raia wa nchi hiyo, aliwahakikishia mabosi hao kwamba anaufahamu uwezo wake wa kufanya kazi. Baada ya mabosi wa klabu hiyo ya Simba kupitia wasifu wa kocha huyo mpya wa viungo waliridhika naye, na kwenye mazungumzo yao kila kitu kilienda sawa, na tunafahamu tayari ametua hapa nchini na ameshaanza kazi. Baada ya mabosi wa klabu ya Simba kukubaliana na kocha huyo wa viungo, tafsiri yake kwamba dili wa kocha wa viungo kutoka timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Michael Egendie limekufa rasmi. Sababu kubwa ikielezwa kwamba ni masuala ya kimaslahi, licha ya alikuwa tayari ametoa hapa nchini. Lakini pia msaidizi mwingine wa kocha Mreno atakayekuja naye ni mtaalamu wa kuchambua mechi kupitia video analysis ili kuongeza nguvu benchi la ufundi. Katika majadiliano ya mabosi wa klabu ya Simba walimueleza kocha wao mpya Mreno kuwa video analyst yupo ndani ya kikosi hicho Mzimbabwe Kelvin Mavunga, lakini aliwajibu watafanya kazi wote kwa pamoja na atawapa majukumu tofauti tofauti tofauti. Mreno huyo aliwaambia mabosi wake kwamba Mavunga kwa kuwa ni mwenyeji atakuwa anafanya kazi ya kuwasoma wapinzani wake. Yeye pia atakuja naye atafanya kazi kwa kuisoma timu kabla ya baada ya mchezo. Baada ya Mreno huyo kutambulishwa, atakuwa mkuu wa benchi la ufundi. Chini kutakuwa na wasaidizi wawili Juma Mgunda na Selemani Matola, ambaye Novemba 21 atakwenda kwenye kozi ya ukocha diploma A ya shirikisho la soka Afrika na atakuwa huko kwa wiki mbili. Kukosekana kwa Matola ndani ya Simba kwa muda huo linaweza lisiwe tatizo, kwani Mreno atabaki na Mgunda pamoja na wasaidizi wengine akiwemo kocha mpya wa makipa Morocco Shloua Zakaria alianza kazi kwenye mazoezi siku chache zilizopita. Alipotafutwa Juma Mgunda alisema kwamba litakuwa jambo jema uongozi utamleta kocha atakayesaidiana naye kwenye wakati Matola akiwa masomoni. Aliweza kwa kuongeza kwamba nitampokea yote atakayekuja kufanya kazi hapa, ni jambo zuri kwetu, kwani uongozi unataka kuona timu ikifanya vizuri, ndio maana inaboresha na kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi. Mambo yapo namna hiyo ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kocha Mreno anakaribia. Kwa upande wako nadhani vipi nafasi ya Selemani Matola pamoja na Juma Mgunda? Inawezekana wakaendelea kufanya kazi kwa pamoja? Hebu tusubiri tuone itakuwa vipi. Nikome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.